Injili kama ilivyoandikwa na Yohana. Katika video ya kwanza, tuliona kwamba Yohana aliandika kitabu hiki kutoa dai kwamba Yesu ndiye Masihi, mwana wa Mungu, neno la Mungu lililofanyika kuwa mwanadamu na uwepo mtukufu ambaye amekuja kufunua Mungu ni nani hasa. Kisha tuliangazia jinsi Yohana alivyoandika nusu ya kwanza ya kitabu chake kuonyesha dai lake. Yesu alifanya miujiza na alitoa madai makuu juu yake mwenyewe, kwamba yeye ndiye utimilifu au uhalisia unaoashiriwa na historia yote ya Israeli. Hata hivyo, hayo yote yanazua utata na viongozi wa Kiyahudi wanamkabili Yesu kwa ajili ya madai hayo yote. Yote hayo yaliishia na Yesu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki yake Lazaro, kwa kwenda karibu na Yerusalemu kumfufua kutoka kwa wafu. Yesu alijua kwamba hatima yake itakuwa ni kifo. Basi baada ya njama ya kumuua Yesu kuanzishwa, tunaingia katika nusu ya pili ya kitabu hiki. Sehemu ya kwanza inazingatia usiku wa mwisho tu wa Yesu na maneno yake ya mwisho kwa wanafunzi, wakati anajaribu kuwatayarisha kwa kifo chake kitakachokuja. Yesu anafanya jambo la kushangaza sana wakati wa chakula cha jioni. Anavaa uhusika wa mtumishi wa kawaida kabisa kwa kupiga magoti na kuosha miguu yao michafu, kitu ambacho katika utamaduni wao rabi mwenye hadhi ya juu hangeweza kuwafanyia wanafunzi wake. Na Yesu anasema hiyo ni ishara ya kusudi la maisha yake yote, kuonyesha asili halisi ya Mungu kama Mungu apendaye kwa kujitolea. Na pia ni ishara ya kile ambacho Yesu yuko karibu kufanya, kwa kuwa mtumishi na kutoa uhai wake ili kufa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Na kwa hivyo kitendo hiki kinamfanya atoe amri kuu kwa wanafunzi wake, kwamba wamfuate kwa kupendana kama vile alivyowapenda. Matendo ya ukarimu wenye upendo yanapaswa kuwa sifa kuu ya wafuasi wa Yesu. Hiyo ndiyo itakayoonyesha ulimwengu Yesu ni nani, na hivyo basi Mungu ni nani. Sasa kutoka hapo, Yesu anatoa hotuba ndefu ambayo inafungwa kwa sala. Na utaona kwamba hotuba hii yote imeunganishwa na mada kadhaa zinazorudiwa. Mara kwa mara Yesu anasema kwamba ataondoka, na hilo linawafanya wanafunzi wahuzunike. Lakini Yesu anasema ni bora aondoke kwa sababu hiyo inamaanisha kwamba atamtuma Roho ambaye pia anajulikana kama msaidizi. Kama mwanadamu, Yesu anaweza tu kuwa mahali pamoja kwa wakati mmoja. Lakini Roho anaweza kuwa uwepo wa kibinafsi wa Yesu mahali popote wakati wowote. Na Yesu anasema Roho atafanya mambo kadhaa. Kumbuka, kwa Yohana, uungu wa kipekee wa Mungu huyo mmoja unajumuisha uhusiano wa upendo na umoja kati ya Baba na Mwana. Yesu anasema kwamba Roho ni uwepo wa kibinafsi wenye upendo ambao utakuja kuishi ndani ya watu wake na kuwavuta katika upendo kati ya Baba na Mwana. Basi Yesu anasema wanafunzi wake ni wale wanaokaa au wanaosalia katika upendo huo wa kiungu, kama jinsi ambavyo matawi yameungana na mzabibu. Anaelezea hapa jinsi upendo wa Mungu unavyoweza kuenea katika maisha ya mtu na kuleta uponyaji, mabadiliko na kumfanya awe kiumbe kipya. Na si hayo tu, kuna zaidi. Roho pia atawatia nguvu wafuasi wa Yesu kutekeleza utume wake ulimwenguni. Kwanza kabisa, kutimiza agizo kuu, kuwapenda wengine kwa kuwatumikia kwa njia ya kuwatendea matendo makuu. Lakini pia Yesu anasema dhamira ya utume huo ni kushuhudia ukweli, kufichua na kutaja njia za ubinafsi za dhambi ambazo sisi kama wanadamu tunatendeana, na kutangaza kwamba katika Yesu Mungu ameuokoa ulimwengu kupitia yeye, kwa sababu anaupenda. Amefungua njia mpya ya kuwa mwanadamu tena. Basi hatimaye Yesu anatabiri kwamba kutakuwa na pingamizi. Kama vile viongozi wa Kiyahudi walivyomkataa yeye, ndivyo wafuasi wake pia watakavyoteswa. Lakini anawaambia wasiwe na hofu kwa sababu yeye tayari ameushinda ulimwengu. Sasa Yesu anamaanisha nini kwa kusema ushindi hapa? Hasemi anachomaanisha, lakini hiyo inatupeleka katika sehemu ya mwisho ya kitabu ambapo Yohana anatuonyesha ushindi unaonekanaje kwa mtazamo wa Yesu. Viongozi wa Kiyahudi wanawatuma askari kwa Yesu na wanafunzi wake ili wamkamate. Na askari wanapouliza Yesu ni nani miongoni mwao, Yesu anasema ni mimi, na askari wanarudi nyuma na kuanguka. Yohana ametumia maarifa sana hapa. Maneno haya ni kilele cha vikundi viwili vya nyakati saba ambapo Yesu ametumia maneno hayo hayo. Na yote hayo yanaangazia mojawapo ya madai ya msingi ya Yohana kumhusu Yesu. Maneno mimi ndimi au kwa lugha ya Kigiriki ego eimi ni tafsiri ya Kigiriki ya jina binafsi la Mungu la Kiebrania, jina la agano ambalo lilifunuliwa kwa Musa hapo awali katika kitabu cha Kutoka sura ya 3. Jina hilo pia lilirudiwa mara nyingi katika kitabu cha Isaya. Na Yohana ameweka kimaarifa nyakati saba katika simulizi yake ambapo Yesu anasema mimi ndimi, ikifuatiwa na dai la kushangaza sana: mimi ndimi chakula cha uzima, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, mlango wa kondoo, mchungaji mwema, ufufuo, njia, ukweli na uzima, mzabibu wa kweli. Na Yohana pia ameandika simulizi nyingine saba ambazo zina nyakati muhimu ambapo Yesu anasema mimi ndimi, tamko linalofungamana na jina lake hili la kiungu. Na kwa hivyo tamko hili la Yesu wakati anakamatwa ni kilele kinaya cha matamko hayo yote.
Kwa sababu Yesu anafunua jina lake la kiungu, nguvu yake na ushindi wake wakati huo ambapo anatoa uhai wake. Baada ya hayo, Yesu anashtakiwa kwa madai yake makuu ya kuwa yeye ni mwana wa Mungu na mfalme wa Israeli. Kwanza mbele ya kuhani mkuu, kisha mbele ya Pilato, gavana wa Kirumi, ambaye lazima amchukulie kwa uzito mtu yeyote anayeshtakiwa kwa kudai kuwa yeye ni mfalme wa Israeli. Kisha Yesu anamwambia Pilato, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu, kumaanisha kuwa yeye ni mfalme na kwamba ufalme wake ni kwa ajili ya ulimwengu huu. Lakini mfumo wake wa maadili ambao ni tofauti kabisa, pamoja na mtazamo mpya wa ufalme wake juu ya mamlaka na ukuu, hautokani na ulimwengu huu. Badala yake, msingi wa maadili ya ufalme wake ni sifa za Mungu ambazo Yesu amezifunua kupitia ufalme wake unaoenda kinyume na matarajio ambao unadhihirishwa na msalaba. Hapo ndipo mahali ambapo mfalme wa kweli wa ulimwengu anashinda dhambi na uovu kwa kuruhusu uovu umshinde. Na Yesu anapata ushindi dhidi ya ulimwengu kupitia kitendo cha upendo wa kujitolea. Baada ya hayo, mwili wa Yesu unawekwa kaburini, kisha kaburi hilo linafungwa. Na siku ya kwanza ya wiki, Mariamu na baadaye wanafunzi wengine wanagundua kuwa kaburi limefunguliwa kwa njia ya kimaajabu na liko tupu. Kisha Mariamu kwa ghafla anakutana na Yesu, yuko hai kutoka kwa wafu. Sasa ufufuo wa Yesu unafungamana na ruwaza nyingine ya nambari 7 katika Injili ya Yohana. Tukirudi nyuma katika karamu ya harusi ya Kana, wakati Yesu alipogeuza maji kuwa divai, Yohana alituambia kwamba hiyo ilikuwa ishara ya kwanza ya Yesu. Na pia alitambua ishara ya pili ambayo ni uponyaji wa mvulana mgonjwa katika sura ya 4. Lakini baada ya hiyo, Yohana anakuacha ufanye hesabu wewe mwenyewe. Na ikiwa umefanya hesabu hiyo, utaona kwamba ishara ya 6 ilikuwa kumfufua Lazaro kutoka kaburini, ambayo Yesu alifanya kwa gharama ya maisha yake mwenyewe. Basi hiyo na ishara zingine zote zinatuelekeza mbele katika ishara hii ya 7 iliyokuu zaidi katika kilele cha simulizi, yaani kufufuliwa kwa Yesu mwenyewe kutoka kwa wafu. Ufufuo huo unathibitisha dai la Yesu kwamba yeye ni mwana wa Mungu, mwanzilishi wa uhai wote, ambaye upendo wake umeishinda mauti yenyewe. Baada ya tukio la kaburi lililotupu, Yesu anakutana na wanafunzi wote na anawakabidhi utume kwa kumtuma Roho kama alivyoahidi, ili utume wake kutoka kwa Baba sasa uweze kuendelezwa kupitia wanafunzi hao. Baada ya hayo, kitabu kinatamatika kwa hitimisho ambalo linaangazia mwendelezo wa utume wa wanafunzi wa Yesu ulimwenguni. Baadhi ya wanafunzi wanajaribu kuvua samaki lakini hawapati chochote, basi Yesu anawatokea ufukweni mwa bahari. Hata hivyo, hawamtambui na anawaambia warushe wavu wao upande wa pili wa mashua. Na wanapomtii, wanavua samaki wengi, na ni wakati huo ndipo wanapomtambua kama yeye ni Yesu. Sasa Yohana hapa anawasilisha taswira ya kuwa mwanafunzi wa Yesu. Wafuasi wake watakuwa na ufanisi zaidi ulimwenguni, wakati msisitizo wao hautakuwa katika kazi yao, bali katika kusikia sauti ya Yesu na kumtii anaponena. Na hapo ndipo watakapomuona akifanya kazi katika maisha yao. Baada ya hayo, Yesu anazungumza na Petro, kisha anamchagua kama kiongozi wa kipekee katika vuguvugu la Yesu, kuashiria kwamba yeye pia atatoa uhai wake siku moja. Lakini tofauti na Petro, nyakati za mwisho za simulizi hii zinamwangazia mwandishi wa Injili hii, yani mwanafunzi aliyependwa na Yesu. Na tofauti na Petro, jukumu lake halikuwa kuongoza vuguvugu la Yesu, badala yake alikuwa na jukumu la kutumia maisha yake marefu kumshuhudia Yesu ili wengine wamwamini. Na hakika hilo ndilo jambo alilolitekeleza hapa kwa kuandika simulizi hii ya kuvutia kuhusu maisha ya Yesu Masihi, mwana wa Mungu. Basi hayo ndiyo yanayozingatiwa katika Injili ya Yohana.